Karibu sana mwanafamilia wa Movit Product, karibu sana katika YouTube channel yetu Movit Saluni Channel. Karibu uweze kupata mafunzo mbalimbali yanayohusiana na urembo wa nywele kupitia bidhaa bora kutoka nyumba ya bidhaa bora nchini Tanzania, Movit Product. Jina langu naitwa Elia Ngasea, hair technician kutoka Movit Product, na kwa siku ya leo taenda kufahamisha ni namna gani tunaenda kuweka kali aka Karikiti katika nywele zetu kitaalam zaidi, hatua kwa hatua. Ungana na mimi. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, hakikisha unafanya hivyo kwa kugusa kitufe cha subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia bora wa Movit Product. Karibu sana, karibu Movit Product, nyumba ya bidhaa bora nchini Tanzania. Shap. Kwa wewe ambaye unatamani sana kuwa na nywele ambazo zina kali, namaanisha unapenda muonekano wa nywele kuwa na kali. Nikizungumza kali, namaanisha nywele zako zinakuwa na mbilingo, yani nywele zako zinakuwa zimejiviringa. Sasa unatamani muonekano huo ambapo maarufu tumezoea kuita karikiti. Sasa kama wewe una ndoto ya kuwa na nywele hizo za kali na unatamani sana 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 hata leo hii kupata muonekano huo wa kali, ila haujui uanzie wapi, utumie product gani ili uweze kuwa na muonekano huo wa kali, na kusii sana, endelea kunisikiliza kwa umakini ili kwamba uweze kupata faida, ili hata kama unapoenda kuweka nywele yako kali, basi unakuwa na nywele ambayo haitakuletea shida yoyote mbeleni, au utakuwa umetumia bidhaa zile bora ambazo zimethibitishwa kwamba hizi ndio bidhaa nzuri ambazo zinafaa katika nywele zetu za Kiafrika. Sasa basi, kwanza kabisa kuna vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie kabla ya haujafanya maamuzi ya kuweka kali, na hivyo vitu ni vya umuhimu sana kwa sababu ndio ambavyo vitakupa wewe njia au mwongozo kwamba je, mimi nastahili nywele yangu kuwekwa kali au nywele yangu haina vigezo za kuweka kali. Kwa hivyo vitu ni vya msingi sana ambavyo vinadaiwa uvizingatie ili kwamba wewe uwe umekidhi vigezo vya kuwekwa kali nywele yako au karikiti. Kitu cha kwanza ambacho kinachotakiwa uzingatie, cha kwanza kabisa, hakikisha umemtafuta mtaalamu ambaye ana utaalamu wa kutosha jinsi ya uwekaji wa kali, bidhaa ambazo zinatakiwa katika uwekaji wa kali, na ana uzoefu wa kutosha, ili kwamba anavyokuweka zile prosesi zote au zile hatua zote za kali ambazo zinatakiwa kitaalamu aziweze kuzipitia. Ukifanya hivyo, cha kwanza itakusababishia wewe kuwa na uhakika na kile kitu ambacho unaenda kufanyiwa katika nywele yako. Hicho ni kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa ukizingatie. Ila kitu cha pili ambacho unatakiwa uzingatie, hakikisha kwanza nywele yako kabla hujamtafuta mtaalamu wa kwenda kukuhudumia, sasa hakikisha nywele yako ni asilia. Nikisema asilia, nadhani unanielewa. Namaanisha kwamba nywele yako hakikisha ni natural kwa 100%, yani haina chemical ya aina yoyote ambayo imewekwa awali katika nywele yako. Hicho ni kitu cha pili ambacho unatakiwa ukizingatie kabla hujaenda kufanya zoezi la uwekaji wa kali. Ila kitu kingine ambacho kinatakiwa wewe mwenyewe uzingatie, wewe kama wewe, hakikisha kwamba sio mjamzito. Namaanisha kwamba hauna ujauzito wewe kama wewe sio mjamzito. Na pia ni vizuri sana kama hauna mtoto ambaye unamnyonyesha, namaanisha kama unamnyonyesha mtoto mdogo, kwa sababu Zile bidhaa ambazo unaenda kuzitumia, kumbuka ni chemical na pia zinakuwa na harufu ambayo haiwezi ikawa rafiki kwa mtoto mchanga. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinadaiwa uvizingatie. Kisha wewe mwenyewe sio mjamzito, ila pia hakikisha hauna mtoto mchanga. Baada ya kuwa umeshakamilisha kwamba umeshaona kabisa hivyo vigezo nilivyokuambia hapo ni vinatosha sasa mimi kwenda kuhudumiwa na huyo mtaalamu ambaye nimemtafuta na nimejihakikishia kwamba ni mtaalamu ana utaalamu wa kutosha wa uwekaji wa kali. Sasa ndio hapo utapofunga safari yako kwenda kwa huyo mtaalamu aweze kutengeneza nywele yako. Nikirudi kwa wewe mtaalamu sasa ambaye mteja wako kashakuja anahitaji umwekee karikiti katika nywele yako. Hivyo vigezo alivyokuwa navyo, alivyojihakikishia yeye kwamba ana vigezo, lazima wewe kama mtaalamu uviripiti au virudie tena kujihakikishia wewe mwenyewe. Amekwambia nywele zake ni hazina chemical yoyote, na maanisha ni asilia. Unadaiwa umwangalie, umkague sasa kwa macho yako kwamba je, alichosema ni cha ukweli, kina uhakika wa kiasi gani? Ila pia ni lazima ujihakikishie, bwana huyu kaniambia yeye sio mjamzito. Kwa hali yake inavyoonekana kweli sio mjamzito, hana mtoto wa kunyonyesha. Lazima uwe unamdadisi kuona kwamba je, vile vitu alivyo ambavyo vinatakiwa mimi kama mtaalamu nivipitie kabla ya kumweka kali. Je, ana vigezo hivyo? Kishaona ana vigezo hivyo, ruksa kwanza prosesi ya kumweka mteja wako kali. Ila kabla hujaanza prosesi ya kumweka kali mteja wako, hakikisha kwanza unalinda usalama wako, na maanisha kwamba umevaa gloves vizuri kabisa kwa ajili ya kukinga mikono yako dhidi ya zile chemical ambazo unaenda kutumia kwa muda huo. Ila pia hakikisha umevaa barakoa kwa ajili ya kusaidia usalama wa afya yako. Hivyo ni vitu vya umuhimu sana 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 kwa ajili ya afya yetu sisi na yule ambaye unaenda kuhudumia. Ila pia hakikisha mteja wako pia umemvalisha mask au barakoa, ila pia naye umemvalisha drapers kwa ajili ya kusaidia yale mavazi yake aliyovaa yasiweze kuharibika au kuchafuka na aina yoyote ya product ambazo unaenda kutumia. Hapo sasa ndo unaanza kumhudumia mteja wako kitaalamu. Sasa kwa sababu umeshajihakikishia kabisa kwamba huyu mteja wangu ana vigezo vya kwenda kuhudumiwa, hakikisha na wewe unatafuta product nzuri ambazo zimethibitishwa na wataalamu kwamba ni zinafaa hususan katika nywele zetu za Kiafrika. Sasa kwa siku ya leo tunazo bidhaa hizi hapa ambazo zinatoka kwenye kampuni ya Movit Product. Movit Product ni ina bidhaa za kali ambazo zenyewe cha kwanza ni rafiki kwa ajili ya nywele zetu za Kiafrika. Ila pia bidhaa za kali kutoka Movit zenyewe zimethibitishwa na wataalamu waliobobea, wabobezi katika masuala ya urembo wa nywele kwamba zinafaa na hazina madhara ya aina yoyote katika nywele zetu. Ila pia bidhaa hizi za kali kutoka Movit zitasaidia wewe ambaye unahitaji kuwa na nywele zilizojaa. Kuna baadhi ya watu unakuta wana nywele chache kichwani. Sasa bidhaa hizi zina uwezo mkubwa wa kuweza kujaza nywele yako kwa muda mchache sana. Namaanisha kwamba ukiweka mara ya kwanza tu, ukikaa kama wiki 3 au 4 kabla hujaenda kufanya retouching, yani kurudia, utaona mabadiliko makubwa kwenye nywele yako. Utaona nywele yako inajaa au imejaa sana. Kwa hiyo hii pia inafaa sana kwa wale ambao wana nywele chache ila wanatamani nywele zao ziweze kujaa kwa muda mchache. Weka kali siku ya leo kupitia bidhaa hizi za Movit. Bidhaa za Movit za kali Zipo bidhaa kuu tatu, nikimaanisha kwamba kuna step 1, step 2 pamoja na step 3. Kwa nini tumeziweka katika mafungu hayo? Mara nyingi watu huwa wanajichanganya au wahudumu wasiokuwa na utaalamu wa kutosha wanajichanganya, kipi kinaanza, kipi kinafuata, kipi kinamalizikia. Sasa Movit kama Movit wameliona hilo ili kutokuwachanganya watumiaji, ndio maana wameweka katika namba hizo, namaanisha step 1, maanisha hatua ya kwanza, hatua ya pili na hatua ya tatu kwa pamoja. Sasa tukianzia hatua ya kwanza, bidhaa yetu hii hapa. Hii bidhaa tunaita step 1. Hii hapa. Hii tunaita Movit Cold Wave Step 1. Hii ndio dawa yenyewe ya kali. Sasa hii step 1 tunazo za aina mbili, namaanisha tuna step 1 ambayo ni hair gel, ipo katika mfumo wa kimiminika kama mafuta humu ndani, ila pia tunayo step 1 hiyo hiyo ambayo tunaita Movit Cold Wave Hair Cream Step 1. Tumesema hizi zote ni dawa za kali, hizi zote ni dawa za kali ambazo zote ni step 1. Sasa basi, kwa nini tumefanya hivyo? Tumefanya hivyo ni kumaanisha kwamba yule mtu wa kwanza ambaye anakuja kufanya retouching, namaanisha anakuja kuanza, yani ndio mara yake ya kwanza kuweka kali, namaanisha nywele zake siku zote zinakuwa ni ngumu. Tutamweka na hii hapa ambayo ni Cold Wave Hair Gel. Hii ina uwezo mkubwa na ina nguvu zaidi katika kuweza kuifanya kazi katika nywele yake. Kwa yule mteja ambaye anakuja anataka kuanza kuweka kali, ni lazima tumweke hii Cold Wave Gel. Ila pia kwa yule ambaye anakuja kufanya retouching, namaanisha kwamba alishaweka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, anataka kuja kurudia tena kuweka kali, basi lazima tumweke hii Cold Wave Hair Cream ambayo kwa mwonekano wake ina la kopo la rangi ya bluu. Huyu ndio atawekwa hii kwa sababu hii tumeipunguza nguvu kidogo, kwa sababu tukiamini mtu anaokuja kurudia au anakuja kufanya retouching nywele yake inakuwa bado ina dawa, kwa hiyo anakuja kwa ajili ya kurudia. Ila sasa hakikisha mtaalamu unaomweka mteja wako, ukimweka hii Cold Wave Cream, cha kwanza ambacho unatakiwa ujihakikishie baada ya kuwa umeshampaka, inadaiwa uipe muda kidogo kwenye nywele yake kabla hujaenda kumuosha. Na maanisha utamvalisha shower cap, atakaa kama kwa dakika 10 au 15, alafu ndio utaenda kumuosha. Usimuweke na kumuosha hapo hapo, inaweza isifanye kazi kama vile inavyotakiwa. Ila kwa yule ambaye anakuja anaanza anaweka hii Cold Wave Gel, hii ina spidi kubwa, ina uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kama anaweka, hakikisha ukishamaliza prosesi zima za kuweka, naamini nywele yake itakuwa imeshashika. Usimsubirishe, inadaiwa uende kaitoe. Tuko pamoja hapa. Ila pia tunayo step 2. Hapo tulikuwa tunaongelea kundi ambalo ni step 1, ambao tumesema hizi step 1 ndio dawa zenyewe za kali, aka tumezoea kuita karikiti. Sasa pia tunayo step 2. Step 2 ndio kiungo kikubwa katika zoezi la uwekaji wa kali. Namaanisha kwamba kwa wewe ambaye unataka kuwekwa kali au wewe mtaalamu ambaye unamweka mteja wako kali, ukikosa hii bidhaa basi hauwezi ukapata Muonekano wa kali, namaanisha hauwezi ukapata yale mawimbi ambayo wewe uliyakusudia au mteja wako aliyakusudia. Usipoweka hii curling lotion au usipokuwa na hii curling lotion step 2, mawimbi hayawezi kutokea kabisa. Nywele zake zitatoka zikiwa zimenyooka kama ameweka relaxer. Tuko pamoja? Kwa hiyo hii ndio bidhaa ya umuhimu sana. Sasa katika utumiaji wa hii step 2 ni lazima uitikise kwanza. Unafanya hivi kwa dakika 2 au 3 ndio uweze kumpaka mteja wako na kuendelea na prosesi nyingine. Bidhaa bora kutoka Movit tunaita Movit Curling Lotion step 2. Hii ndio hatua ya pili. Sasa baada ya kuwa tumemalizana na hatua ya kwanza, hatua ya pili, tunayo hatua ya tatu. Hii hapa. Hii hatua ya tatu tunaita Movit Cold Wave Neutralizer Hair Solution, ambayo ni hatua ya tatu, imeandikwa step 3. Kazi kubwa ya neutralizer katika nywele zetu ni cha kwanza, kazi yake ni kupambana na zile chemical ambazo umetoka kuzitumia katika uwekaji wa karikiti. Kwa hiyo hizo chemical zinatoka na hii neutralizer hair solution kutoka Movit. Kwa hiyo kama hautakuwa na hii bidhaa, basi ukumbuke mteja wako utamuacha na chemical kwenye nywele yake, ambazo hizo chemical zitakuwa zinaendelea kuiharibu nywele yake taratibu taratibu. Mwisho wa siku nywele yake zinakatika, nywele zake zinapoteza muonekano mzuri, zinabadilika rangi kwa sababu ya zile chembechembe za chemical ulikuwa umezibakiza. Ila kama akitumia hii neutralizer, namaanisha kwamba nywele zake bado zitabaki zikiwa nzuri, zikiwa na ubora ule ule, utazirudisha kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo hakikisha kabla haujamaliza zoezi la kumweka kali, hakikisha unamweka neutralizer hair solution. Sasa pia hii bidhaa jinsi ya uwekaji wake, hakikisha unatafuta pump ya maji, unamimina humu ndani, ipo katika mfumo wa maji kama unavyoona maji. Ehe, ina maji kama maji ya kawaida. Kisha imimina kwenye pump, basi baada ya kuwa muda ambao umefika kumweka neutralizer, utaipampu ile neutralizer iweze kuingia vizuri kila eneo la nywele yake. Hii ndio step 3. Hakikisha pia haikosi kwa mteja wako. Ukiona mteja umeenda haujawekewa neutralizer, basi ujuage unarudi nyumbani na chemical zako vile vile. Kwa hiyo kwa tumeielezea vizuri, nadhani mmeielewa hii bidhaa ambayo tunaita Movit Cold Wave Neutralizer Hair Solution Step 3. Hii ni ya umuhimu sana. Baada ya kuwa umeshajiridhisha sasa hizo bidhaa tatu unazo ambazo ndio tumesema ndio bidhaa za umuhimu zaidi, ambazo siku ya leo ndio nilikuwa nahitaji niweze kuwaelekeza hizo bidhaa kwamba tuna step 1 ambayo tumesema hizo step 1 ndio dawa zenyewe za kali, ila sema pia tumesema tuna curling lotion ambayo ndio kiungo muhimu cha kali ambayo chenyewe kazi yake ni kinatengeneza mawimbi. Namaanisha hii step 2 yenyewe kazi yake ndio inafanya mawimbi yatokee yale unaoyaona. Ila pia tumesema step 3 hii hapa neutralizer kazi yake yenyewe ni kuondoa chemical au kupambana na zile chemical ambazo tumeziweka kwenye nywele yake na kurudisha nywele yake ikae kwenye hali yake ya kawaida. Ila kitu ambacho unatakiwa wewe mtaalamu wa nywele ukitambue kabla haujazitumia hizi product aina yoyote hizo tatu nilizokwambia, hakikisha mteja wako unaenda Kumuosha na maji na shampoo. Movit tuna shampoo nzuri ambayo tunaita Apple Shampoo, Movit Apple Shampoo, tuna Movit Egg Shampoo. Hizo zote ni shampoo nzuri za Movit ambazo wewe unaweza ukazitumia kwenda kumuosha mteja wako nywele yake ili nywele yake iwe safi. Kumbuka hizi dawa za kali tofauti na dawa za kawaida au relaxer tulizozizoea kwamba nywele lazima iwe chafu ndio tumweke mteja wetu ili asiungue. Ila hizi dawa za kali ni tofauti kidogo, kwa sababu hizi hakikisha kwamba nywele yake ni safi tunapoenda kumweka mteja wetu. Kwa hiyo ni lazima nywele yetu ukaisafishe, tuoshe vizuri. Baada tukishaosha vizuri, ndio sasa hapo hatua itayofuata ndio tunakuja kumweka hizi dawa. Ila katika uoshaji pia, kama mtaalamu hakikisha umkwangui mpaka akaupata maumivu. Kwa hiyo unamsugua taratibu, nywele yake iwe safi, ndio tunakuja kumweka hizi dawa. Sasa baada ya kuwa tumeshamuosha, sasa hapa ndo tunakuja kwenye dawa, ndo sehemu ambayo tutachagua sasa tumweke hii Movit Cold Wave Hair Gel ambayo ni special kwa mtu ambaye anaanza kuweka kali, au tumweke hii Movit Cold Wave Cream kwa yule ambaye anakuja kuretouch. Hiyo sasa wewe kama mtaalamu utaangalia nywele yake alishaweka, anakuja kuretouch au anaanza. Baada ya kuwa tumeshamaliza zoezi la kumweka dawa, hatua itayofuata tunaenda kumuosha kwa ajili ya kutoa hizi chemical au kutoa ile dawa ambayo ni step 1. Sasa utapoenda kutoa ile dawa, hatutatumia shampoo tena, hatutatumia ya shampoo, tutamuosha na maji ya kawaida tu bila kutumia shampoo. Na maanisha kwamba kwa Kiswahili rahisi kwamba tutaenda kumsuuza nywele yake. Baada ya hapo, baada ya kuwa tumeshamsuuza nywele yake, hatua itayofuata tutakuwa tumeshamaliza hatua ya kwanza, tunahamia kwenye hatua ya pili hii hapa ambayo ni uwekaji wa Curling Lotion, Movit Curling Hair Lotion. Awali nilikwambia hakikisha kwanza unaitikisa kwa dakika 2 au 3 ndio uweze kumpaka kwenye nywele yake. Sasa kipindi unapaka kwenye nywele yake, hakikisha unampaka ya kutosha, usimbanie, yani usiweke ndogo. Ukiweka ndogo atakaa muda mchache sana, wiki 2, wiki moja au hata siku kadhaa, na yale mawimbi yatapotea, kwa sababu tumesema hii ndio ambayo inatengeneza mawimbi. Kwa hakikisha unampaka ya kutosha. Baada ya kuwa tumeshampaka ya kutosha na kumfanyia massage kidogo, hatua inayofuata ni hatua ya ufungaji wa palm rods au tunaita lola zile za kali. Tutamfunga lola za kali mwanzo mpaka mwisho. Na jinsi ya ufungaji wa lola za kali nadhani katika video zangu zilizopita niwaelekeza, unaweza ukasearch hapo. Tumeelekeza vizuri jinsi ya ufungaji wa lola za kali. Baada ya kuwa umeshamaliza kufunga lola za kali, utalazimika kupata shower cap au ile kofia ya plastiki ya kuogea, utamvalisha kwa ajili ya kusaidia kuhifadhi joto la kutosha. Kumbuka hizi product zetu hazitumii kukauka na moto, kwa lazima tupate joto lake la asili iweze kuivisha hii curling lotion ili kwamba kali yake iweze kutoka vizuri, mawimbi yaweze kukaa vizuri. Sasa mteja kwa ambaye yupo katika ile mikoa ambayo ina joto kali, kwa mfano Dar es Salaam, Tanga na maeneo mengine yote ambayo ya asili ya joto, mteja wa namna hiyo ataweza kukaa na ile shower cap huku ukiwa umemuongezea taulo nyingine juu kwa muda wa dakika 40, nywele yake itakuwa tayari. Ila kwa yule mteja ambaye yupo katika mikoa ambayo ina baridi kali au ina baridi, asili yake ni baridi, nyuzi joto zake ni chache, kwa mfano Njombe, mikoa ya kaskazini kule Arusha, Kilimanjaro, Mbeya. Mteja huyo lazima umpe muda zaidi, at least hata lisaa au lisali moja. Baada ya pale, utaitoa ile kofia yake pamoja na ile taulo, utaenda kumuosha. Utapoenda kumuosha, kumbuka hautatumia shampoo, utatumia kwa njia ya kumwagia maji kwenye zile lola. Tunaenda kumuosha na zile lola zake vile vile, hatujamtoa lola, tunaenda kuosha na zile akiwa na zile lola zake. Utamuosha na maji ya kutosha kwa ajili ya kuweza kuitoa hii curling lotion, kwa sababu kazi yake inakuwa imeshaisha. Kwa hiyo itahitaji kutoka. Kwa jinsi ya kutoka, tunadaiwa twende tumsuuze na maji kutosha. Baada ya kuwa tumeshamaliza, tutarudi, atakaa mteja wako. Hatua inayofuata tutakuwa tumeshamaliza kwenye hatua yetu ya pili, tutahamia kwenye hatua ya tatu ambayo tunaita ni hatua ya kumweka hii neutralizer ya solution. Nadhani nilikueleza namna gani tunaweza tukatumia pump kwa ajili ya kupush hii neutralizer iweze kuingia kwenye nywele yake. Akiwa na lola zake vile vile, pulizie kila eneo la lola au kila eneo la kichwa. Hakikisha unavopulizia umekinga uso wake, namaanisha unachukua taulo una bana hapa, na bana hapa vizuri, hapa juu panakuwa pana lola. Kwa hiyo utaipulizia ile neutralizer yako hapa kwenye lola. Tunafanya hivyo ni kwa sababu hii neutralizer, tumesema kwamba hii neutralizer ni ipo katika mfumo wa kimiminika kama maji. Kwa hiyo usipofanya hivyo maji yanaweza yakapitiliza usoni hadi kwenye macho tukamletea shida. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unadaiwa uvizingatie. Kama umekosa pump kwa njia nyingine ya kuweka hii neutralizer, kama umekosa pump ya kupulizia, chukua kindoo, chukua ndoo yako ndogo, beseni, kitu chochote kipana, imimine, ikoroge. Ukikoroga itatoa povu. Hii neutralizer itatoa kama povu la sabuni. Ile povu lichote, iweke kwenye eneo la lola, utaweka kwenye kila eneo la lola. Baada ya kumaliza hapo sasa, atakaa na hii neutralizer kwa muda wa dakika 15 hadi 20 kabla ya kwenda kumuosha tena bila kutumia shampoo. Tutaenda kuosha kwa ajili ya kutoa hii neutralizer kwa sababu ishamaliza kazi yake. Tutaenda tutamsuuza tuna maji. Baada ya kuwa tumeshamaliza kumsuuza na maji, hapo sasa zoezi letu la step 3 litakuwa limeshamalizika hapo. Hatua itayofuata tutadaiwa tumfungue zile palm roots au lola za kali. Sasa katika ufunguaji wa lola, hakikisha unakata ncha ya juu, ile nywele ambayo imekufa, hair dead, utaitoa na kuacha zile nywele zake ambazo ziko vizuri. Tukitoa zile ncha, namaanisha kwamba tutaiwezesha ile nywele yake iweze kukua kwa haraka zaidi. Ila pia usipotoa zile ncha, zile ncha zitakuwa zinaleta muonekano mbaya. Baada ya kuwa ameshamaliza kuchana, yale mawimbi yake yatakuwa yana ncha inachomoza chomoza. Kwa hiyo inatupasa kuweza kukata ncha kila nywele ambayo unaifungua zile. Sawa, nadhani umenielewa hapo, umenielewa vizuri. Sasa kabla hatuja baada ya kuwa tumeshamtoa zile palm roots, nywele za kali zinatakiwa muda wote ziwe na unyevu unyevu, namaanisha zisiwe kavu. Nywele zikishakuwa kavu, iwe nywele yenye dawa, yenye relaxer, iwe nywele yenye kavu, nywele natural, haitakiwi nywele mtaalamu, haitakiwi nywele iwe kavu, kwa sababu nywele ikishakuwa kavu unaiweka katika hatari ya kukatika, na nywele ikishakuwa kavu inakuwa unaweka kwenye hatari ya kukatika, ikiendelea ni lazima itakatika tu. Kwa ndio maana tunashauri kuna vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukatumia ili nywele yako isiwe kavu. Sasa hivyo hivyo pia na kwenye nywele ya kali Kuna vitu ambavyo tunadaiwa tuvitumie ili nywele yetu isiwe kavu. Moja ya vitu ndio tunasema tuna Curly Activator, yale mafuta ya kali, ila pia tuna leave-in conditioner, leave-in hair conditioner pia inasaidia nywele yetu isiwe kavu. Ila pia tuna shine spray, shine spray pia zinasaidia nywele yetu isiwe kavu. Sasa baada ya kuwa tumeshamtoa Lola zile perm rods, kabla hatujampaka yale mafuta ya kali au curly activator, ni lazima tupate leave-in hair conditioner. Hii hapa. Hii leave-in hair conditioner yenyewe itasaidia nywele yake iwe na unyevu unyevu wa muda mrefu, ili kwamba isiwe kavu. Namaanisha kwamba ukimpaka leo hii leave-in conditioner, nywele yake itakuwa laini kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunashauri we mhudumu wa saluni, hakikisha hii bidhaa yako unayo, na sio kwamba unakuwa nayo kwa ajili special kwa ajili ya kali tu, hapana. Hii bidhaa lazima unamtumia kwa mteja yoyote, hata ambaye anakuja kuseti, amekuja ameweka relaxer yake, anaosha, anataka aseti, unampaka hii leave-in conditioner ili nywele yake iwe laini. Ila pia hii inasaidia nywele yake isiweze kukatika kipindi unachana, na maanisha isibaki kwenye kitana, ukimpaka tu nywele yake inalainika. Kwa hiyo ni lazima uwe nayo, na sio kwenye nywele yenye relax, hata natural pia. Kabla hujamblow dry mteja analazimika apakwe leave-in hair conditioner. Hapo ndo utakuwa umemhudumia mteja wako kitaalamu. Kwa hiyo kivyovyote vile, hii leave-in conditioner inahitajika kwa nywele aina yoyote. Kabla haujamaliza process ya kumhudumia mteja wako, hakikisha nywele yake imepakwa leave-in conditioner. Kwa hivyo hivyo pia utampaka mteja wako ambaye ameweka kali, utampaka chini ya ngozi, utamimina kiasi, utakuwa unampaka kidogo kidogo kwenye chini ya ngozi, kwenye ile mistari tuliopitisha perm rods, utakuwa unapaka sehemu zote, na pia utampaka juu kiasi kwa ajili ya kusaidia nywele yake pia iwe na unyevu unyevu wa kutosha. Basi baada ya kuwa tumeshamaliza kumpaka leave-in hair conditioner kutoka Movit, hatua inayofuata utachukua curly activator yako nzuri kutoka Movit. Baada ya kuwa umeshampaka, shughuli yako itakuwa imeisha. Utachukua kitana ambacho hichi uta mchana kwa staili hii, kwa kutibua mawimbi, kwa kufanya hivi mawimbi yake vizuri, utaweka sawa, maisha yanaendelea. Hapo utakuwa umemaliza kumhudumia mteja wako wa kali, na pia kali yake ukifuata hizo process, kali itakaa kwa muda mrefu zaidi. Ndio hicho ambacho nilikuwa nataka nishare na nyie, kwa watu ambao hawajui hatua za kuweka kali, bidhaa zenyewe za kali. Bidhaa zetu ni hizo za Movit. Tumesema tuna step 1, step 2 na step 3. Step 1 naita Movit Cold Wave Gel pamoja na Movit Cold Wave Hair Cream, ila pia tunayo Movit Curling Hair Lotion step, ambayo ndio hii hapa step 2, ila pia tunayo Movit Cold Wave Neutralizer Hair Solution step 3 hii hapa. Hizi bidhaa ukitaka kuzipata utazipata Tanzania nzima, utazipata Tanzania nzima kwenye maduka yoyote ya vipodozi, waambie nataka bidhaa za kali. Ila pia ukiwa hapa Dar es Salaam, ukienda Kariakoo, mtaa wa Mafia, utakutana na duka letu kubwa sana ambalo ni official Movit Shop. Pale utapata bidhaa zote za Movit. Karibu sana, uendelee kutumia bidhaa zetu bora kutoka Movit, uendelee kutumia bidhaa za kali kutoka Movit. Ila kwa mawasiliano, taka ushauri, taka kitu chochote, utaacha comment hapo chini. Mimi mwenyewe nitakujibu. Unahitaji huduma ya kali, upo sehemu yoyote pande zote za Tanzania, unahitaji kuhudumiwa na bidhaa bora za kali za kutoka Movit, unahitaji kuhudumiwa na bidhaa za Movit za kali, Basi utaacha komenti yako hapo chini pamoja na wewe na kupata hiyo huduma ya kali. Karibu sana. Jina langu naitwa Elia Ngasea, hair technician kutoka Movit. Asante sana, nashukuru. Bye bye. Movit all day confidence.